Tizama hiyo clip hapa, alafu utaniambia we mtazamaji ni nini ambacho umegundua kutokana na hiyo clip hapo. Hiyo clip hapo pembeni imeambatana na picha ambayo hiyo picha inatafsiri caption halisi ya kinachomaanishwa katika hiyo clip. Inamuonesha Harmonize akiwa katika dimbwi kubwa la mawazo kutokana na kile ambacho anapitia kwa hivi sasa au situation ambayo anayo hivi sasa. Juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake aliandika na kusema kwa sasa rasmi ameanza mziki wa kufanya ngoma au kuachia ngoma back to back na kuachana na mapenzi, kwa kumaanisha kwamba sasa hivi yeye ni mtu ambaye yuko single. Lakini licha ya kuandika hivyo, amekuwa na posti ambazo zinaachia maswali kwa mashabiki wake na wadau wa muziki wake. Hiyo imepostiwa hapo chini, kaandikwa kwamba da Kajala bora angemsamehe mchizi kwa namna moja ama nyingine, jamaa anapitia changamoto kubwa sana ya mahusiano. Na tunajua kwamba siku zote unaweza ukawa na pesa lakini usiwe na furaha. Sofa pesa haiwezi kununua furaha, bali furaha inahitajika uitafute mwenyewe, kuwa na amani ya moyo. Mchizi kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kwamba mapenzi yanamsumbua. Kwa hiyo wadau pamoja na influencers kama Mwijaku amesema kwamba mwanadada Kajala amsamehe mchizi ili aweze kuwa uhuru, lakini pia kufanya kazi zake na vitu vingine na vitu kama hivyo. So hiyo clip ina tafsiri kuonyesha kwamba mchizi hivi sasa yupo kwenye dimbi kubwa la mawazo. Dimbi kubwa la mawazo na mapenzi yanamsumbua kwa namna moja ama nyingine. So wewe una comment gani? Unaweza kuweka hapo kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunapandisha matukio au kuachia taarifa katika channel pendwa ya Mbagala Online TV. Baki nasi tuendelee kukupa zile update zote za ndani na exclusive.